Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Chuki ndicho chanzo kikubwa zaidi ambacho kimeweza kukwamisha sana sanaa yetu hapa Tanzania. Of course, kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, hii ni Mwendokasi TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Moses Iyobo ni moja kati ya madensa wakubwa zaidi kutokea WCB, moja kati ya watu ambao staili zake za kucheza huwa zinafurahisha Watanzania walio wengi na kufikia hatua ya kumpa jina ama cheo kikubwa zaidi kama mkuu wa madensa wote kutoka katika kikundi cha WCB, ambacho kwa sasa hivi ndo lebo pekee ambayo Tanzania inaweza kaitaja ya kuwa ni lebo ambayo inaongoza na kuwa na promo zaidi kuliko zile lebo zingine zote hapa kwetu Tanzania na nje ya mipaka pia ya Tanzania. Katika moja ya interview ambayo imeweza kufanywa kati ya Moses Iyobo na moja kati ya watangazaji kutoka Timam TV, hii pia ni online TV ambayo inapatikana YouTube channel, unaweza ukaicheki. Ameweza kusema ya kuwa chuki ndicho chanzo kikubwa kinachokwamisha sanaa yetu ya mziki hapa kwetu Tanzania. Ngoja nikupeleke moja kwa moja kwa kile ambacho exclusive interview hiyo iliweza kufanya na kikaja pia ikaandikwa kwenye ukurasa wao wa Instagram wa Timam TV. Unaweza ukawa check kupitia Instagram page na kupitia pia simu yako ya mkononi, unaweza uka access kila kitu ambacho amekuwa kikiposti kila inapoitwa leo. HB Has Billion of course ndo majina yangu. Moja ya wanafamilia kutoka kundi la WCB, Moses Iyobo, I say nimeanza kusomea kile ambacho kimeandikwa right straight up. Moja ya wanafamilia kutoka kundi la WCB, yani Moses Iyobo, amesema kuwa kati ya kinachokwamisha sanaa yetu ni watu kuwa na chuki sana. Yaani ni kitendo cha watu pekee au binafsi wanavyokuwa wanazidi kuendelea kuwa na chuki ambazo mara nyingi huwa zinawanyima fursa na mara nyingi huwa pia zinakosesha watu kupata airtime ya kuweza kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakafanya vizuri zaidi katika tasnia yao binafsi ya mziki hapa kwetu. Akiongea na Timam TV, Moses Iyobo aliweza kusema kuwa utakuta mtu anafanya sanaa yake nzuri sana kuliko kawaida, lakini kutokana na chuki za watu wanaamua tu kusema kila kitu ambacho wao wanajiamulia kukiongea kwenye maisha yao. Na mara nyingi huwa mtu halazimishwi kuongea, hapangiwi cha kuongea, anasema kile ambacho yeye anaamua kukisema kutokana na kile ambacho anakihisi. Exclusive interview hiyo ambayo ilikuwa inafanywa kati ya watu wawili, Mose Iyobo pamoja na mtangazaji wa Timam TV, iliweza kudhihirisha kitu ambacho Mose Iyobo amekiita kama chuki binafsi, na amedhihirisha hilo baada ya kusema ya kuwa mara nyingi utakuta hao watu wanafanya mambo ambayo mara nyingi yanafikia hatua ya kumchukiza mtu ambaye pia hajaweza kuongea lolote lile. Mara nyingi TZ Tanzania watu tunasemaga watu wanatia chumvi zaidi kwa kila habari ambayo wanaipata na kusema kile ambacho wao wanakiamini ama wameamua kukiongea. Mara nyingi ukija kufuatilia vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza zaidi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia, utagundua ya kuwa misemo pale inapoletwa kwa mtu mwingine ama na mtu mwingine pia kutoka katika kile ambacho kilisemwa kwa mara ya kwanza, basi kila moja ataongeza neno ambalo anafikiria kwake yeye ni neno tamu zaidi, na mara nyingi taarifa ya pili huwaga haifikishi kama ambavyo ilikuwa imeandaliwa kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni msemaji wa kwanza kabisa. Of course huwaga iko namna hii hapa. Aidha kuna maneno mengi sana yataongelewa, yawe ni mazuri au mabaya, ama kuna vitu vingi pia vitapunguzwa, kama ni ukali wa maneno ama maneno mazuri ambayo alikuwa ameongelewa na huyo mtu. At the end anajikuta kuwa taarifa nzima ambayo alikuwa amepokea ama amepewa na huyo mtu halisi inakuwa imepotea direct. Na moja kati ya vitu ambavyo Mose Iyobo ameweza kuviongea na kuhakikisha kuwa anaviambia Watanzania ni kuhakikisha kuwa basi mtu asemwe kwa kile kitu ambacho kitamjenga, ama mtu asemwe kwa kile kitu ambacho kinaweza kaleta impact nzuri zaidi kwenye maisha yake. Pili Has Video nikaona Of course yule ambaye amekuwa kichuni hapa kwangu na amekuwa akinisikiliza zaidi HB, nikaona yes, ngoja nimfikishie ujumbe kama ulivyo. Hebu comment nasi kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele atajitokeza. Baada ya usubscribe utakuwa umeungana nasi kila inapoitwa leo. Hii ni Mwendokasi Online TV. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.